Kuongea kuhusu uchaguzi ambaye unaendelea, ile siasa iko Mbeere North ambaye ya kiti ya mjumbe, na kuna candidate watatu na wale wako karibu hapa wawili, mmoja ni wa serikali ambaye anaitwa Leo Muthende na hiyo mwingine kuna jina ile anaitwa Karish. Ningeomba watu wa Mbeere North msikubali kupiganishwa na wale watu wametoka nje, kwa sababu mirengo ni mbili, na mirengo ambaye wa serikali hatuna vita. Mimi niko mrengo wa serikali kwa sababu hii siasa ambayo iko ni ya by election. Hakuna mambo ya vyama, ni mambo ya candidate yule ataweza kufanya kazi kwa kipindi ya miaka 2. Na kwa sababu Mbeere North iko wakati kulikuwa by election mkatusaidia tukapata vitu mingi, mimi naomba muweze kujitokeza siku ile ya Alhamisi tarehe 27 muweze kuchaguana, muweze kupata mjumbe ambaye ataleta maendeleo.
Jambo ambalo tu ningependa kuwahimiza Wakenya wenzangu na especially wakaaji wa Mbeere North. Yule mtu ambaye amekuja hapa kwenyu alikuwa impeached kama deputy president wa Kenya, na amekuja hapa kwenyu na uongo mwingi sana. Na jambo ambalo ni la ukweli ni ya kwamba MP wake ako kwa serikali ndani, senator wake ako kwa serikali ndani, women rep wake ako kwa serikali ndani, MCA wa kijiji yake ako kwa serikali ndani. Sana kuja kudanganya watu hapa Mbeere watoke kwa serikali waende opposition. Ningependa kuwahimiza watu wa hapa Mbeere tuchague Leo Wamuthende aendelee kufanya ile kazi ambayo Waziri Ruku alikuwa ameanza pale awali, na aendeleshe hiyo kazi ambayo serikali inafanya hapa Mbeere North ya kuweka lami, kuweka maji na kupatia watoto wetu basari.